Wakenya wamejiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya mama. Siku hii huadhimishwa kila siku ya tarehe 21 mwezi Februari kila mwaka ili kukuza utofauti wa lugha na isimu. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa elimu ya lugha tofauti ni nguzo ya kujifunza miongoni mwa vizazi. Hata hivyo, Wakenya wengi waliozungumza nasi kwa njia ya kipekee wameonekana kujivunia lugha zao za mama, huku wengine wakidai hawazielewi kutokana na wao kuzaliwa na wengine kulelewa mijini. Wengine wamesema maana ya lugha ya asili huenda zikafa, kwani wengi wanapohamia mijini husahau kabisa lugha hizo na kuacha kuwafunza wanao.
Nafatanga lugha zaidi ya baba, tufati lugha ya mama. Sisi Maragoli tunakuanga mtoto wa baba, tukwangi mtoto wa mama. Sasa unachukuanga lugha ya baba ndio inakuwa sasa ndio tuseme ndio lugha ya mama, lakini sasa unajivunia kupale umezaliwa kijiji yenyu na babako, ile lugha ambayo alikuwa anatumia, hiyo ndio tunajivunia nani, ikiwa ni Kimaragoli. Kwa maoni yangu, na mimi lugha ya nyumbani hiyo ni lazima ikue, sababu mtoto akishazaliwa tu kule ushago, lazima hiyo ndio lugha ya kwanza kujua ni ya nini, ni ya mama, ndio kuje kujua bado hiyo lugha nyingine ya nini, ya Kiswahili. Sababu zaidi sana sana mashinani, unajua watu watoto wa mashinani au wakizaliwa lazima lugha wanajua ya kwanza ni ya mama ama ya baba. Kama amelelewa kwa kina mama anajua ya kina mama, na akikuja kwa kina baba anajua ya kina baba. Sasa wanajua ile lugha ya baba na mama kwanza nyumbani hiyo. Ndio wakuje sasa wajue lugha ya taifa baadaye.
Mjini wajua huwezi tumia lugha ya nyumbani, maanake watu ni wengi, kabila ni nyingi, kuna watu kutoka hata nje ya Kenya. Pengine nikiwa na nikutana na mtu wa nyumbani naweza zungumza, kama atakuwa anahitaji pengine nimuongeleshe ama nimuelezee kitu. Mimi watoto wangu siwezi kubali wajifunze lugha, maanake au wanasomea hapa, ni vizuri hata at least wajifunze Kizungu, maanake hiyo lugha hawezi kosa kujua. Nikienda hata mimi mwenyewe nikikaa nao siku mbili tatu wanaelewa chenye nitakuwa na.